Na katika kaida ambayo kwamba wenzetu wanakwenda nayo Mayahudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hii ni jamani, lan harfu nafyin listiqbali wastimrari. Watu wa lugha wanatueleza lan ni harfu nafyin listiqbali wastimrari, ni herufi ambayo yakataa, tena inakataa na hali ya mbele ya kwamba hawa jamaa hawatakubali kuona tu nyinyi mwakamata Uislamu, hawatakubali. Hatta tattabia millatahum, mpaka wakuingizeni katika mila zao, wakuwekeni katika mfumo wao, wakutieni katika rada na fikra zao. Ndiyo leo tulivyo. Leo mtoto hakufanyiwa birthday, basi atakuwa maudhi makubwa ndani ya nyumba. Na moja miongoni mwa mambo ambayo twasomeshwa kitabu kidogo tu, Ta'limul Mutaallimi Tariqatu Taallumi, ukisoma pana mambo ambayo mule tumeelezwa, turithul faqara wa turithul ghina, majambo ambayo ya kwamba yanaleta ufakiri, umasikini, na mambo ambayo kwamba yanaleta utajiri. Moja ambayo tumepatwa sisi kikweli kweli, dini yetu imetukataza sisi kuzima moto kwa kutumia kuvivilia. Dini yetu imetukataza. Ukifanya hivi, bimaana ya kwamba nyumba yako waita ule ufakiri na umasikini. Leo kama keki haikuwekwa mishumaa juu yake na ikaviviliwa tena mtoto akiwa miaka 18, 18 huwekwa mishumaa mingapi? 18. Yote inaviviliwa. Alafu nasema umaskini umetupata. Usikupate wewe, na tayari Myahudi kishakuweka kiganjani.